So kuna sacrifices zilikuwa zinatolewa to appease those gods. Maybe kila mwaka ikienda kuisha, kuna vile walikuwa wanachinja jogoo ama kuku ama mbuzi, walikuwa wanafanya vitu fulani fulani. Lakini vizazi wakati zinaendelea kwenda, wakati vizazi zinaendelea, unapata kwamba hizo vitu zinafika mahali na zinakatika. Na kwa sababu kuna maagano yalikuwa yamefanywa ili kwamba hii sadaka ama hii sacrifice isipofanywa kutakuwa na consequences fulani. So ikafika mahali wale watu walikuwa wanahusika na hizo. Unajua kwenu mnaweza kuwa na wachawi na ukatae tu uchawi, sio ati uliokoka, ah ah, lakini umesema ise vindu vivyo, ah ah, wewe ukajitenga tu, lakini sio ati wewe ni muokoka. Sasa wale wakati walikufa wakaondoka, na wamissionary wakakuja na injili. Sasa ukapata kwamba hizo sacrifice ikakatika. And because there is a covenant, covenants are very powerful. Covenants are very strong. And covenants are meant to be kept. And if a covenant is not kept, there must be consequences. Sasa hiyo madhabahu ya hiyo miungu ama hiyo uchawi ikaanza kurusha. So some of us unapata kwamba kitu ambacho kinakusumbua ni hiyo. But do you know what? Hata wewe huna habari. You don't know. Hauna habari. Kwa sababu wakati hiyo vitu ilikuwa inafanyika hata wewe hukuwepo. Hata pengine mama yako alikuwa hajazaliwa ama alikuwa mdogo. But they are happening in our lives. They jump from one generation to another generation. Zinatoka kwa generation moja zinaenda kwa generation nyingine. Ingine unaweza pata your forefathers, they were so wicked. They were so wicked, wakawa wanasumbua watu, wakaua watu, na damu ya hao watu inalia, damu ya hao watu inaliaga. And because nothing was done to appease those souls, anamuuliza Mungu, Mungu anamuuliza Abel, Mungu anamuuliza Kaini, "Yuko wapi ndugu yako?" Akasema, "Mimi sijui, am I my brother's keeper?" Muuliza, "Na mbona nasikia sauti ya ndugu yako ikinilia, ikinililia from the ground, from the ground, si kutoka kwa anga." Kuna wengine walimwaga damu, walisumbua watu, wakatesa watu, na pengine kamshosho fulani kakaweka laana. Ilikuwa naomba na binti ambaye walilaaniwa na nyanya ya mama yake, hata si yeye alilaaniwa, ni dada ya mama yake alilaaniwa. Lakini wakati ule mshosho aliongea, aliongea kwa watoto wasichana, and she died many years ago. Lakini laana ile aliweka ngali inaenda from one generation to another to another to another. In that family hakuna mtu ana mtoto. Wavulana wanazaa watoto, lakini hakuna msichana ana mtoto. Na yule ambaye anaenda sana ashike mimba, lazima itatoka, haipitangi miezi 3. Hizo maroho zinakuja zinakula mtoto, zinakula, zinakula. Ni kweli uliokoka, but there is something you have not dealt with. Life is spiritual. Kila kitu ni spiritual. There are things that are tormenting us, some of them that we know nothing about. Unapofundishwa ndipo unakuja na ile understanding. Unapopata understanding, that's now when you know how to deal with situations. Mtu anashinda tu, kwa nini mimi siolewangi? Kwa nini mimi siowangi? Ako na sura, mwili iko mzuri, ako na bidii, na si ati hataki, kweli hana haja, but it never works. It never works. Why? Because there is an existing altar. There is an existing thing that has not been dealt with. Leo ninaomba Mungu akumbuke mtu ndani ya nyumba hii aliyemkumbuka Jeftha. Kuna kitu kilikuwa kimefanyika kwa maisha yake, kitu ambacho hata yeye haelewi.
Hata yeye hajui, lakini kimefanya amefukuzwa, kimemletea uchungu, kimemletea maumivu, kimemletea kilio, kimemtesa miaka yote. Lakini maandiko inasema hivi, akakumbukwa na Mungu alikokuwa amekwenda kuhamia, akakumbukwa na Mungu. Na siku moja wakaenda kumtafuta Jeftha. Walipoenda kumtafuta Jeftha, akawauliza, si ni nyinyi ni the same mwenye mlinifukuza? Are you not the same people? Sasa nataka muweke agano. I want you to put a covenant ya kwamba nikienda na nyinyi nitakuwa leader wenu na nitakuwa king wenu. Nataka msaini before we leave. And because they had no otherwise, they really need it. They had to sign, sasa from today you are our king, you are our leader. The rejected man is coming back as a king.
Amen.
The rejected man is coming back as a leader.
Amen.
A leader to those that rejected him. A leader to those that abused him. A leader to those that kicked him out. He is now their leader. May this grace fall upon somebody in this house.
Amen.
May this anointing fall upon you. In the name of Jesus, the same place you were rejected, the same place you were denied, the same place you were kicked out from, may God give you the grace even to possess those places, to possess those areas, to possess your possessions in the name of Jesus. Tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Kuna watu wameshikwa kwa maeneo na magereza mbalimbali. Ninaomba mtu mchana wa leo, mtu mchana wa leo akaweza kufunguliwa. Mtu mchana wa leo akatolewe kwenye gereza la shetani. Mtu mchana wa leo atolewe katika magereza ya kijamii, magereza ya kifamilia, kwa sababu if they sinned, kwa nini mimi niende kukufa kifo ya baba yangu? Why should I? Yeye kama alikuwa anasongesha mipaka, ni yeye alisongesha ama ni mimi? Yeye ni shauri yake. Nitamkataa. Nitamkataa kwa jina la Yesu. How do you know that there is a curse? Kuna laana inafanya kazi kwa maisha yetu. Unaangalia pattern. Angalia pattern. Pattern ya vitu fulani. Vitu zinafanana fanananga. Anti yako alikunywa sumu akafa akiwa na watoto wawili. Sijui nani alikunywanga sumu. Kazini yako alikunywa sumu. Sijui nani alikunywa sumu. Hata wewe hiyo tu mawazo inakukujianga, lakini unaona tu. Unajua kila kitu inaanza na mawazo. Mtu akunywa sumu, wewe unafikiria haikutoka hapo. Ilianza na mawazo. Sasa hiyo mawazo ika grow, ikakuwa kubwa na ikamlemea, akaona hakuna haja ya kuishi. Kwani naishi ya nini? Naishi ya nini? Heri nikufe mara moja. Na wakati unakunywa ukufi mara moja. Unapata mtu naenda kukimbiza hospitali na unaumwa kweli kweli. Muone. It is something that exists in the spirit. You cannot overpower spirit because life is spirit. It is the spiritual that dictates the natural. Unafikiria mtu kwa akili zake timamu anaweza kujinyonga hata kama ako na shida? Ukiwa tu na akili yako timamu, the right state of your mind, do you think you can alichukue kiamba ufunge pale na uruke kwa akili zako mzuri? Never. You cannot do that. Hata kama you cannot do that. There is a force behind that. Na huyu mtu wakati anafanya hiyo kitu, mind yake imechukuliwa, hata yuko hapo, ni kitu ingine ina operate tu. Na wakati anarukanga akianza kusikia uchungu, hiyo pepo inatokanga, unabaki wewe sasa. Wakati huwezi kujitetea, sasa unabaki wewe. Sasa unajua nini wanafikirianga ndani yao? Huwa anaomba tu hata mtu aje kumsaidia. Lakini unajua hiyo roho inakuanga imekupeleka, imekuwa isolate, imeenda kukuficha mahali utakufia kama umelock mlango. Sasa kitambo wabomoe waingie, ulienda. It is a demon, it is a spirit.
Nobody kwa mind yake anaweza kujiua. Hakuna hata mmoja. No, hakuna. Usidanganywe. Ati naenda kujirusha kwa trailer. No. No, wewe huwezi. Huyu mtu amekuwa taken over, amechukuliwa. Unajua pepo inaweza tumia mwili ya mtu.
Yes.
Pepo inatumia mwili wako. Sasa inakuja na inakupossess. Ikishakutawala utafanya ile inataka ufanye. Kuna wengine wanakunywa pombe si wao. There are forces, kuna maroho imetumwa ndani yao inyweramo. Inyweramo. Nilikuwa naombea binti mwenye ametumiwa pepo ya malaya. Sasa akawa ananiambia yeye hata akipata watu watano hana shida. He services them all. Akaandika sasa la kazi ndio bana kazi ndio. Kuna because it's not her. Hata uwe nani jamani, watano. No, you cannot. It is a demon. There is a spirit that is working through this body. Na ndio maana wakati mwingine mnaangalia watu, don't be judgmental to people. Wakati mwingine mnaangalia watu, muna laani, muna judge watu. Na mahali watu wanajua kujudge wengine vizuri ni kanisani. People are so much judgmental. Unajionanga sasa wewe ndio ulifika lini unakujanga church. Enda huko. Don't be judgmental. Ati kwa sababu wako kwa kwa zako ndo kuna bwana. Sasa na wewe. In fact mahali kuna wamikora mingi na mahali watu watachomwa wengi ni kanisani. Hata heri walevi wale. Heri wale walevi tunajua wamanya jana mlevi mba. Wamanya jana mlevi. Lakini wengine huko anajifanya anabeba Bible, anavaa vizuri, lakini ndani yao they are rotten. Wameoza kuliko huyo mlevi. Don't be judgmental. How hivi vitu mnaona yote ikifanyika, it is spiritual. Kuna force ambazo zina operate kupitia kwa mtu. Sasa nyinyi mnaona ile anafanya, lakini kile kinafanya mkioni. You can only see what they are doing. But there is something that is causing them to do what they are doing. Kama tu ungeona ni nini ile ambayo inasababisha wafanye ile wanafanya, ungepigana na kile kitu, at least ukomboe huyu mtu. Kama kunaweza kupatikana na hao watu, basi kuna watu tunaweza komboa in this generation. Binti alikuwa amejilinda vizuri, amejitunza, anapenda Mungu, lakini kitu ilimuingia tu, na ukapata amepata mimba, akazaa mtoto. Nyinyi mnaona mtoto na vile alikuwa anajifanya yehoranga waokoka, ilikuwa anajifanya mwimbaji. But do you know what happened? Do you know what happened? Kama kweli ungejua ni nini ilifanyika, hata ungemtia moyo, ungemuombea. Because it can also happen to you or to your daughter. Mtu urushiwa roho ya aibu. Roho ya aibu inakuleteanga kitu yoyote yenye itakutia aibu. Inaweza kufanya Pastor Moses uende kuiba mke wa Mbeta, na mahali umeenda kujificha hapo, kumbe Mbeta naye alikuwa anapita hapo, ama mtu anamjua. Anandoli Pastor Moses ile ila ambololeko. Na wakati umeingia tu umeanza hivi nasikia koko koko. Na watu wanajaa hapo. Roho ya aibu ukirushiwa inakuleteanga anything yenye itakuweka kwenye aibu. Barako cha aibu ya wicha kulola ndio. Fikiria hiyo aibu ile utaona hapo. Hapo ndio unatamaningi hata ukufe saa hiyo. Lakini hata ukijaribu kujiua saa hiyo ukufangi. You must face that shame. Inakuletea anything yani, na ikisha kulandi kwa aibu unajua inatokanga, unabaki wewe sasa uone hiyo inatoka. Ungejua nini ilifanyika kwa huyo brother ama huyo sister, ungemuombea. Life is spiritual. Be easy on others. Don't judge them. Ungetafuta tu kujua dada ni nini ilifanyika. Omba na yeye, mtie moyo, encourage them. Because we are not wrestling against flesh and blood, but against principalities.
Unseen forces, roho ambazo hazionekani. Mtu anaweza lala na asiamke, lakini nyinyi mnaona bane Nyasaye anakanda kukule. Kuna roho ilitumwa kuua huyo mtu usiku. Kuna maroho ziko na assignment ya kuua watu. Inaweza vaa mwili ya Grace. Sasa ukaona ameungwa na Grace. It's not him. Sio yeye. Kuna maroho huwa inaua watu usiku. Watu wenye analalanga wanakufa, wanakufa kwa usingizi, hajaamuka, amekufa. Nyasaye anakanda kukula bane imbuka beza na kesi bala imbuka beza ni injira yefwe fwesi. Wewe injira yenu ibe na uyirwe mjinda. Wachengi kusema vitu juu watu wanasema. Kuna vitu vingine mna confess na mnazipokea injira yefwe fwesi. Sasa iliko yanje yita kona mbula hiyo si yako. Andi sasa imbora ako na kefwe kala kefwe ta yako na kako. Akoli kwa yako na kako zikali kefwe ta. Mina yangu kana wala bantu na kefwe fwesi. Ana bucheni bwasika ina masika. Ise nanombete bucheni chende busuma. Bucheni bwa masika ibwa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atupatie grace, Mungu atupatie neema to deliver us from what has been eating and destroying us, things that we know nothing about. Yes. It's the same God who liberated Jephthah, may he deliver you today and return you to your place victorious. Akurudishe mahali pako, akurudishe maeneo pako, akurudishie urithi wako katika jina la Yesu. Kuna watu urithi wao walinyang'anywa, kuna watu vitu vyao vilichukuliwa katika anga, wameachiwa mateso na kuhangaika. Watu wameteseka, watu wamehangaika, watu wamelia, lakini in real sense they are supposed to have things. Wanatakikana wawe na vitu, wanatakikana kuwa na utajiri, wanahitajikana kuwa na pesa, lakini zilichukuliwa, walinyang'anywa, wakaachwa hivyo. Mahali ilizuiliwa, inatangaza kwa jina la Yesu na ikarejesha kwako katika jina la Yesu Kristo. Mahali urithi wako ulizuiliwa, mahali urithi wako ulichukuliwa na watu ambao hawakupendi, na ukachukuliwe ukaregeshwe kwako katika jina la Yesu. Watu waanze kutafutiwa na kuitiwa kazi, watu waanze kupozwa na kupata harusi, watu waanze kupata biashara, watu waanze kutembea, maisha ya fathers ikapiga na isiwe na nguvu juu yako tena, na ukombolewe kutoka kwa laana za vizazi, na ukombolewe kutoka kwa madhabahu za vizazi, na uwe mtu uliye tofauti na watu wa kwenu. Kama hawakuwa wanaolewa, natangaza utaolewa. Kama hawakuwa wanazaa, natangaza utapata watoto. Maana maandiko inasema mama tasa atakuwa, mwanamke tasa atakuwa mama wa watoto wengi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Familia zilizofungwa na poverty, yaani ni maskini, maskini na maskini. Hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine, hakuna mtu anaweza kusimama na mwingine. Hata wakati shida inatokea, badala ya kulia shida, unalia ni nani atasaidia. Ninatangaza hiyo nira ikavunjike mchana wa leo. Nira ya poverty, vile watu wanakujua, si ubadilishiwe jina, mtu wa Mungu, si Mungu akupatie jina jipya. Ninasema pokea jina jipya. Ile vitu zilikula watu wa kwenu, ninatabiri kwa mamlaka ya Bwana Yesu, hazitakuwa na power juu yako. Watapigana nawe, hawatakuweza, watakutafuta, hawatakupata. Roho ya wenda wazimu iliyoachiliwa katika lineage yenu, leo hivi ninaifuatilia na ninaipiga na roho moto wa Yesu, naipiga na moto wa damu ya Yesu.